Mapenzi, mapenzi yanauma. Mapenzi, mapenzi yanaumiza. Unayempenda.
Wa vipi mzee?
Freshi.
Naona mapema tu.
Kama kawaida yangu.
Vipi huko kitaa? Nipe ripoti za huko kwanza.
Ah, kitaa kuna jambo basi.
Eh.
Yaani ila mwanangu wewe.
Na nimefanya nini tena?
Yaani wangu umemtumia yule jamaa kumpata udimu.
Ah. Ndio japokuwa ilikuwa ni vigumu lakini mimi yule demu bwana sio kana kwamba nampenda wala nini. Mimi nataka bwana nipige nipite, mimi sio pale pa kuweka kambi. Yaani wewe kwa azi yangu mimi, kwa brand yangu mimi nitaweza kumwoa demu wa saluni kweli unavyoona? Ah.
Ila jamaa mjanja kinoma yani.
Noma sana. Noma. Yaani mimi yule pale mimi nataka tu unajua ile nimuonyeshe ila mimi tu mimi namharibia tu. Mimi siwezi, hata familia yangu tupo haiwezi kukubali.
Mapenzi, mapenzi yanauma.
Nani?
Mama.
Pita.
Mambo.
Fresh.
Mzima?
Yeah.
Mdidi, nimekukosea sana, naomba unisamehe. Nilidhani pesa ni usalama,
Upendo ndio salama wa moyo.
lakini nilikuumiza.
Mapenzi si kukosea, bali kurudi sehemu iliyo sahihi.
Nisamehe.
Maji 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 maji. Maji ndugu zangu, wiki ya mwisho hii maji jamani, bomba limeharibika huko, weka akiba ndani.
We Mdidi, lete huku bana, nawe unajisaulisha sijui nini nawe.
Ndugu yangu. Hamna ndugu yangu.
Au leo kwa sababu eh? Au kwa sababu uko na
Ah, niko na mpenzi baba leo. Hapa hapa.
Ehe, hapa hapa ndugu yangu. Sasa leo inabidi unipelekee ndani maana nimechoka kinoma, nimefua fua.
Ndani tena.
Hapa.
Ngoja, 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 ngoja.
Ah, ndo meusi ndo makubwa, mimi nataka meusi.
Ngoja mpelekee mimi ndani ndugu yangu. Tafadhali.
Sawa.
Bibi angalia. Naweza leo. Usichoke baba.
Wow.
Sasa sikia.
Hizi kazi za kiume kwa nini na
Inabidi nikupelekee mimi, umesikia ndugu yangu? Twende.
Sawa.
Bibi acha, nabeba mimi, nabeba.
Haya bana, nakuona mwenyewe uko na mapenzi.
Maji baki domo.
Haya poa jamani. Mbona siku njema shemjidi.
Kwa ndio ndugu wangu mwenyewe lazima hapa naogopa mgongo usije kupasuka bure.
Aisee, pole sana.
Mambo mpenzi.
Poa, karibu.
Ah, asante. Vipi?
Safi.
Ah. Naona bahati sana na asubuhi nafungua mpata mteja kama hivi.
Eh, bahati yangu kusimama na wewe.
Ah.
Hebu ngoja kwanza. Nitakuja hata baadaye. Maana na shemeji hapo nitarudi baadaye. Unasema
Haya, poa. Nimekumisi.
Hata mimi nimekumisi kama nimepitia hapa. Sinajua ile mapenzi.
Unajua nini mama? Mimi nahitaji nikubadilishie maisha yani kabisa. Masuala ya kukaa hapa kushikashika watu nywele mimi sipendi. Mimi sihitaji kabisa.
Mapenzi, mapenzi yanauma. Mapenzi,
Mamu. Hivi jamaa bado ana nafasi katika moyo wako?
Hapana, amekuja kama mteja tu.
Kaja kama mteja kati na kiume sawa ni kike mamu.
mapenzi, mapenzi yanauma.
Unajua kabisa jamaa ana historia kubwa sana katika maisha yetu.
Mapenzi, mapenzi yanaumiza. Unayempenda anampenda mwingine,
Mdidi. Mdidi, njoo nisikilize.
nitaweka wapi?
udugu.
Karibu shoga yangu.
Nakuona mambo sio mabaya.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Safi. Shoga yangu. Mbona nasikia umeshaachana na Shax tena umerudi kwa Mdidi?
Ushayapata tena.
Na achaje kuyapata wakati unanijua hiki sina.
Kweli shoga yangu. Nimeachana na Shaksi, sasa hivi nipo kwa Mdidi. Kwanza Mdidi anapenda dada. Anajali yule kaka, ana huruma. Ni hapo tu. Lakini huyo Shaksi, aka. Shaksi ni mwanaume anayependa wanawake. Yaani ni ana wanawake vibaya mno. Alafu yani anaamini pesa zake yeye ndo anaweza akanunua kila kitu. Yaani atanunua upendo, sijui atafanya nini, atafanya sasa wa nini?
Haya, mimi ni wapo tu ongea. Nione mambo yenu yazidi kutaradadi. Maana hapo sina hata cha kuongea zaidi. Na wewe ninapokujua mfujo wa kupenda sasa.
Oye, acha tu shoga yangu. Yaani mimi mwenzako mtu akinijali tu. Oh, kanimaliza.
Ndio ufanye uje unibane tena, si unajua kitonga.
Kweli. Haya, najua kama nikikubana urudi.
Uninanga sasa.
Nakwambia ukweli. Yaani hapa ndo urudi kabla nimekufukuza.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima unaenda hivi huko?
Anafika mtaa wakati mara moja kuna mazingira yangu fulani na kuyaseti hivi.
Nikwambie kitu.
Unaweza kuniambia tu bila kunishika.
Sawa. Hivi unajua kama Shaksi kila siku lazima ende pale saluni kwa malengo kujificha?
Una uhakika?
Ndio, na hakika kama nakwambia.
Okay, poa.
Sasa mbona unaondoka?